Ujumbe mzuri. Hebu tupige makofi kabisa ya ushindi na kigelegele kama kipo. Ujumbe wangu unasema hivi: safari ya kumwona Mungu, safari ya kufanyaje? Huo ndio ujumbe wa leo, na hiyo ndio neno la Mungu. Sema amena. Joshua 1, yani Joshua sura ya kwanza mstari wa 8. Mwingine anitayarishie Kumbukumbu la Torati 17 mstari wa 18 mpaka 20. Twende hiyo Joshua 1 mstari wa 8. Ninabarikiwa sana tunapokuwa tunatoa changizo huku tunacheka, tunafurahi. Hiyo ni nzuri sana. Usione ajabu, na niwaambie kila Jumapili Mungu akupe neema mtoke chochote. Kila Jumapili Mungu akupe neema, neema uje na nini na chochote. Ni raha kwa unainuka, unafanya vitu, unakaa. Wakikutaja tena, hata wasipokutaja, mimi nisipotaja na kiherehere huwa ninaenda tu naweka, kwa sababu najua najipendekeza kwa nani? Kwa Bwana. Tumeona yule mhasibu wa yule ni katibu wa kanda ya Igoma ameniambia wewe ni wa Igoma, zamu yako leo. Na hajanitaarifu, na mimi nikasema sawa, sitafanya kwa
Kitabu hiki cha Torati kisiondoke.
Mungu aliongea na Joshua. Joshua alisema na Mungu kwa maelekezo ya safari ya kwenda Kanaani. Baada ya Musa kufariki, Mungu anamwapisha Joshua, lengo ashike nafasi ya Musa, aongoze Israeli kwenda wapi? Watu wameshaenda home, ama hamjui walikuwa wanaenda wapi Israeli? Eh? Kwenda wapi? Sema kwa ushindi. Ndio maana tuna Sunday school. Hata mjui Israeli walikuwa wanaenda wapi? Yeah. Tunajua wewe tu jambo, wengine hawajui. Jamani, nimeanza kufundisha tena Sunday school. Wapi? Wapi? Kwanza mseme kwa ushindi. Wapi? Kanaani iko wapi? Kanaani iko wapi? Misri. Yaani amesema Misri nani hapa? Yaani jamani, watu wa Mungu hawa. Salale. Fanya hivi kidogo mnipunguzie nani? Moka. Mungu akamwambia Joshua kwamba ili ufanikiwe, ili ushinde, ili ufike Kanaani, akasema kitabu cha Torati kisipungue kinywani mwako, uyatafakari andikwa humo, ili ufanikiwe njia yako. Umeelewa kitu hapo? Bwana asifiwe tumishi. Ili ufanikiwe, Mungu anaongea na Joshua, lengo ni kufika salama, wafanikiwe kufika. Anafikaje? Naye ndio kiongozi, amepewa kazi ya kuliongoza jeshi la wana wa Israeli ama kuongoza wana wa Israeli. Watu ni wengi, unajua ilitoka 600 Misri, yaani siku anaanza safari 600. Hao ni wanaume, waliohesabiwa ni wanaume, wanawake hawakuhesabiwa, watoto hawakuhesabiwa. Majibu hayakuwekwa hapo ya watu kwa hiyo jumla na wanawake, jumla na wanaume, jumla na watoto, hesabu haikuwekwa hapo. Sawa, watumishi wa Bwana. Sasa sikiliza, anaambiwa sasa atafanikiwaje kuwafikisha, atafauluje kuwafikisha, afanye nini ili awafikishe? Anapewa majibu na Mungu, anaambiwa hivi, ili uifanikishe hii safari, ili arudie tena hapo, maana hapo ndio kwenye kiini, ili ufaulu, akapewa sasa kitabu hiki cha Torati kisipungue kinywani mwako, uangalie yote Tena kama uyatafakari, uyashike, ufanikishe njia yako nikishika hiyo kitabu cha Torati. Bwana asifiwe. Ilizungumza Torati kwa sababu ulikuwa ni wakati wa Torati. Wanaambiwa kitabu hiki cha Torati kisipungue kinywani mwako, yatafakari yaliyoandikwa humo. Sasa.